Habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu upendo kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, najua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani, mtu wangu, zinakuwa zinakufikia. E bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African. Hapa nazungumzia wale mabingwa wa kihistoria mara 27. Hapa nazungumzia Return of Champion. Umeweza kushuhudia kweli mabingwa wameweza kurejea kwenye nafasi yao. Umeweza kushuhudia kwenye upande wa ligi kuu Tanzania bara mambo yamezidi kunoga kila kukicha, ukiweza kushuhudia kikosi cha klabu ya Young African kikizidi kuimarika kila mchezo ambao wamekuwa wakiweza kucheza kwa michezo 10 ambayo tayari wameshaweza kucheza, umeweza kushuhudia wakiweza kuondoka na ushindi kwa kila mchezo, yani kuondoka na pointi kwa kila mchezo. Hawajaweza kufungwa mchezo hata mmoja, lakini wameweza kupata sare, lakini pia wameweza kushinda michezo yao, na jumla ya alama ambazo wako nazo kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara ni jumla ya alama 23 ambazo zinamfanya Yanga kuwa kileleni kwa tofauti ya alama 5 na mpinzani wake wa pili kabisa. Hapa nazungumzia wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club, bingwa ambaye alichukua mara 4, lakini Yanga wanakuambia kwamba msimu huu wana jambo lao. Sasa unafahamu kwamba dirisha dogo la usajili limeweza kufunguliwa kwa upande wa Tanzania pale siku ya tarehe 16 ya Disemba mwaka huu, ukiweza kushuhudia Yanga wakiweza kuingia sokoni kuweza kutafuta nyota wapya pia na kuweza kuachana nyota wengine ili kuweza kufanya maboresho chini ya kocha mkuu Nasreddine Nabi. Sasa unafahamu kuhusiana na John Raphael BOCCO, unafahamu huyu ni mshambuliaji wa Kitanzania ambaye anakipiga pale ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, lakini kwa upande wa msimu huu mambo kidogo kwa BOCCO hayajaenda vizuri, na unaambiwa kwamba BOCCO katika zile hesabu za kocha Pablo Franco ametangaza kuweza kuachana naye baada ya kuweza kutoonyesha makali yake kwenye msimu huu akiweza kucheza jumla ya mechi 7, lakini pasipo kuweza kufunga goli hata moja na wala kupata assist hata moja, na huko safu ya ushambuliaji ya Simba ikiwa ni changamoto. Sasa unaambiwa kwamba BOCCO ameweza kuhamishia makazi yake upande wa pili. Hapa nazungumzia upande wa klabu ya Young African. Zipo taarifa za ndani kabisa ya chini ya carpet zinadai kwamba kocha Nasreddine Nabi ameweza kutangaza kuweza kumuhitaji nyota huyo wa klabu ya Simba John Raphael BOCCO, na huku klabu ya Young African yeye inaamini kwamba kile ambacho anachokisema kocha Nabi kinaweza kukawa kina matarajio mazuri. Watu wengi walivyokuja wachezaji kutoka Kongo walikuwa waamini kwenye ubora wao, lakini kocha Nasreddine Nabi ameweza kuwaongezea thamani na umeweza kushuhudia sasa hivi watu kama kina Shomari Kibwana, kina Dickson Job, Bakari Mwamnyeto wamekuwa na wachezaji hatari kweli kweli, tofauti na misimu iliyopita. Kwa hiyo unaambiwa taarifa za ndani kabisa zinadai kwamba klabu ya Yanga imeshaweza kukamilisha hesabu za kuweza kumpata John Raphael BOCCO ambaye anaachwa kama mchezaji huru na klabu ya Simba, na kwa hiyo Yanga unaambiwa kwamba wanaenda kumchukua na kuweza kumfua ili waweze kupata yale makali ambayo yuko nao John Raphael BOCCO, huku Simba akiweza kumuacha kwa kigezo cha kwamba umri yani umekwenda, namba imekwenda. Kwa hiyo wanataka kwamba waweze kuongeza vijana wengine, lakini Yanga wanakuambia kwamba wana jambo lao msimu huu na watakwenda kuweza kumuimarisha John Raphael BOCCO na kuwa miongoni mwa wafungaji ambao tena wanahitaji kupewa nafasi ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Kumbuka akija John Raphael BOCCO Akakutana na watu kama Fiston Mayele, Elitieli Makambo, Yusufu Athumani na wengine kibao. Kwa hiyo hii ndio taarifa ambayo inaenea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na John Raphael BOCCO kuweza kujiunga na kikosi cha klabu ya Young African akitokea Wekundu wa Msimbazi. Unaambiwa kama kidogo mshahara wake sio tofauti na ule wa Wekundu wa Msimbazi kwa sababu amekuja kama mchezaji huru, kwa hiyo lakini kitita chake cha fedha kidogo kiko vizuri. Unaambiwa kwamba analipwa zaidi ya shilingi kama milioni 9 hivi kwa pesa za Kitanzania. Kwa hiyo tegemea kuweza kuona usajili wa John Raphael BOCCO na kikosi cha klabu ya Young African. Weka maoni yako hapo chini kuhusiana na usajili huu.